Naam, karibu tena mtazamaji kwenye mazungumzo haya, mjadala komavu kuhusiana na swala la Kenya kuadhimisha miaka 15 tangu Wakenya wapate katiba mpya ya mwaka 2010. Na bila shaka karibu kwenye mjadala huu hapa kwenye studio za TV47, na tuone siku hii ambayo itakuwa inaadhimishwa ambayo ni tarehe 27 mwezi Agosti, itakuwa na maana gani kwa Wakenya? Na manake kulikuwa na wengine ambao walikuwa wanasema kwamba wangefaa kupatiwa siku iwe ni siku ya likizo, lakini tutakuwa tunasikiliza mengi kutoka hapa kwa wageni ambao tayari wameshafika studioni. Labda kuwatambulisha tu wageni ambao ni wataalam katika maswala tofauti tofauti, ambaye ameketi mkabala nami hapa anafahamika kama Nancy Nanyama ambaye ni katibu maswala ya siasa ofisi ya naibu wa rais, na nitakuwa naye wakili Alex Mola na Peter Simba ambaye pia vilevile ni wakili, na wengine ambao ni vijana ambao wako hapa kama hadhira ambao watakuwa wanachangia mada hii komavu. Na nikianza tu na swali kuhusiana na maadhimisho ya siku ya katiba kila mwaka itawasaidia namna gani wa Kenya, na ningeanza nawe Nancy ambaye unafanya kazi katika ofisi ya naibu rais. Siku ya tarehe 27 mwezi Agosti, kwa sababu rais alipendekeza kwamba iwe ni siku ya maadhimisho ya katiba na ni miaka 15 sasa kufikia siku ya leo. Unahisi itasaidia namna gani Kenya kusonga mbele na wananchi kwa jumla?
Asante sana kwanza kwa kunikaribisha kwenye studio.
Naam.
Hii ndio mara yangu ya kwanza kuja hapa. Nataka niwashukuru zaidi. Kuadhimisha siku ya katiba ni muhimu kwa sababu inatusaidia kukumbuka mahali ambapo tulianzia, inatusaidia pia kukumbuka jinsi tulivyokuwa wakati ambapo hatukuwa na hiyo katiba mpya. Kwa hivyo kuweza kutazama siku ile ni muhimu kwa sababu inatusaidia kuweza kupima na kujua tumefika umbali gani kulingana na yale ambayo tulikuwa tunatarajia, ni yapi ambayo hayajatekelezwa, ni yapi ambayo yanafaa kutekelezwa ili tuweze kufikia ile lengo ambayo makusudi ambayo tulikuwa nayo wakati ambapo tulikuwa tunapitisha hiyo katiba mpya. So kuadhimisha siku hiyo ni muhimu kwa sababu inatusaidia kuweza kuchukua, kupima na kujua ni wapi haswa tumefika kama nchi.
Naam. Labda ndugu, ningependa kufahamu kutoka kwako kuhusiana na siku hii muhimu, unahisi itawasaidia Wakenya au siku hiyo kutengwa kama siku ya ukumbusho itasaidia Wakenya ama bado kuna changamoto?
Asante sana kwa kunikaribisha mahali hapa.
Naam.
Na
Anza kwa majina tu.
ningependa kusema hivi, siku hiyo ni siku ya muhimu sana kwa sababu tunapoangalia hii constitution ambayo tuko nayo ni constitution ambayo ni nzuri sana katika nchi yetu, na ni vizuri kutathmini ile mambo ambayo tumeweza kuweka katika ile constitution ikiwa inatufaidi kama Wakenya, na ni yepi ambayo tumeweza kuyatekeleza na ni yepi ambayo inastahili sasa tufanye tuyatekeleze. Kwa hivyo ni vizuri sana tuwe na siku hiyo, na hata mimi mwenyewe ningependekeza kuwa ikuwe siku rasmi ya Wakenya, hata wasiende kazi, wakae chini, wa celebrate hiyo siku, washerekee na tuweze kujiuliza maswali, ni yepi tumeweza kuachieve na ni gani ambayo inafaa tufanye. Asante.
Asante sana. Michael Wandera, sijui kama una kauli tofauti kuhusiana na siku hii muhimu ambayo imetengwa kama siku ambayo Wakenya wanafaa kuweza kukumbuka safari ambayo Kenya imetoka tangu mwaka 2010.
Shukran sana Bwana Kirubi.
Naam.
Jina langu ni Michael Wandera. Mimi ni mwanafunzi, katibu mkuu katika chama cha wanafunzi shule ya Jomo Kenyatta University. Nashukuru sana kwa fursa hii. Sina maoni tofauti, naweza sema siku hii ni siku muhimu sana. Nimeangalia katiba kinagaubaga, nikagundua kwamba katiba ime tu elevate. Sasa tunafaa ku celebrate it in a great way because constitution has brought more fundamental applications more than retroversial. Thank you.
Na wewe kama mwanafunzi na kijana, katiba unahisi imewafaa vijana hasa katika kutekeleza maswala mbalimbali?
Yeah, imewafaa. Kwanza kabisa, let me start with the in academic field. It has given youths opportunity for education free and fair. You saw previously the case for Kenyatta University, whereby lecturer tried to play around with a student's marks, you see, but the student was in a position of understanding what the constitution upholds for.
For him. So it gives us more positive impact in terms of fostering academics, in terms of fostering the well-being of youth. Another thing I can speak about is concerning job opportunities. Constitution is the same thing that brought something called devolution, that has brought tailored development across the country. So as youths, sincerely speaking, apart from waking up early in the morning and mocking government east, west, north, we can also see some positive impacts in terms of jobs, youths, in our regime, youths have more accessibility, more opportunities. That is what I can say. Thank you.
Asante sana kwa mchango huo. Wakili Peter Simba, maadhimisho ya siku ya tarehe 27 itakuwa na manufaa gani kwa wananchi? Na kuna kaka ambaye alikuwa amependekeza kwamba ingekuwa ni siku ya likizo.
Asante sana kwa kunikaribisha hapa.
Naam.
Kwa mara nyingine mimi ni Peter Simba, wakili. Miaka ni 15 tangu mwaka wa 2010 ambapo tulipata katiba mpya. Wakati huu hatuwezi kusema ni katiba mpya kwa sababu mtoto wa miaka 15 sio mtoto mchanga tena. Lakini yafaa tutathmini yale matunda ambayo katiba hii ilituletea. Katiba ni kama mti na mti huu uko na matunda mengi. Tunda la kwanza ambalo tulipatiwa na katiba hii ni ugatuzi. Mwanzoni kulikuwa na ule usemi siasa mbaya maisha mbaya, kwamba kama hukupiga kura kwa mrengo fulani wa kisiasa na wapate uongozi, eneo lako lingebaki nyuma bila kufanikiwa. Lakini ugatuzi, kuna fedha ambazo zimetengwa kwa kila gatuzi, na hizi pesa tumeona zimetumika. Tumeona manufaa kwa zile kaunti ama gatuzi ambazo hata zikuwa zinatambulika. Kwa mfano Homa Bay saizi ni mahali ambapo watu wanatamani sana kwenda. Uliona barabara ziko na takriban kila kaunti kuna kile ambacho wanaweza kujivunia. Jambo la tatu ni tume huru. Tume huru ni tunda lile ambalo pia liliwekwa kwenye katiba. Tuko na tume huru kama IEBC, EACC, JSC ambazo zilianzishwa ili kudhibiti demokrasia. Na tumeona ya kwamba majaji wakifanya makosa wanaweza kuelekezwa kwenye JSC, Judicial Service Commission. Kukiwa na ubadhirifu wa hela kwa serikali, kuna lile tume huru ambalo linaweza kuangazia mambo hayo na kisha kutekeleza. Jambo la tatu ni uhuru wa mahakama. Uliona juzi hata wakati naibu wa rais alikuwa aking'atuliwa, tume the judicial independence ilikuwa wazi na judiciary iliweza kusimamisha kila conservatory orders bila kuingiliwa na serikali, na kisha ikaendelea na kesi ikasikizwa na ni mahakama ndio iliamua. Mambo haya yote hayakuwa katika enzi zile. Ilikuwa ni simu kupigwa na jaji alikuwa anatoa uamuzi fulani, lakini kwa sababu ya uhuru wa mahakama, majaji wanaweza kutoa uamuzi bila kuogopa chochote, kwa sababu wamezingirwa vizuri kwenye katiba. Lakini kile kilicho na mazuri pia kina mabaya. Ama tukiwa na milestones kuna setbacks, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo bado hazikuwa zinajulikana, na tumekuwa na ile inaitwa constitution without constitutionalism. Kuna sheria zingine ambazo bado hazijatiwa manani, na ndiposa unaona tuko na tume huru ya uchaguzi, lakini bado kila kukicha watu wanalia kwa sababu ya uchaguzi ambao haujaendeshwa kwa njia unaofaa. Kuna EACC lakini bado hawana lile jino la kuuma, hawawezi kutekeleza mambo mengine.
Kwa hivyo tukiendelea ama tukiadhimisha hii miaka 15, ni sharti tuangalie ni manufaa gani, ni milestone gani tumekuwa nazo kwenye katiba hii na changamoto gani tumekuwa nazo. Sasa ikuwe na like a reflection, zile ambazo tumeendelea vizuri tunaweza kuzisongesha juu na tuzidi hapo kwa hapo, na zile ambazo bado hatuja tia manani pia tunafaa kutia manani hizo, the all arms of government wakishikilia wadhifa wao kwa sawia, ili hii gurudumu la katiba mpya liendeshwe kikamilifu.
Lakini pia katiba inasema kwamba power belongs to the people. Kwamba ni wananchi ambao wana nguvu. Unahisi hilo limeweza kuwafikiwa? Wananchi wana uwezo wa kusema na kutafuta haki katika njia ile yote?
Ni vyema katiba, kwa vile ni sisi ndio tulileta katiba. Katiba lilitupatia nguvu na hakuna mtu aliye juu zaidi ya katiba. Kwa hivyo hata rais akifanya makosa, katiba imeweka wazi zile njia ambazo zinaweza kutumika ili kumng'atua mamlakani. Na hizi njia zinafanywa na wawakilishi wa watu. Kwa hivyo bado iko people centered. Kile jambo la pili ambalo pia tunaona inajumuisha watu ni ya kwamba watu wanaweza kupiga kura kuamua ni nani anakuwa rais, ni nani anakuwa mbunge. Na iwapo hawa wabunge watakuwa hawaendani na yale ambayo yamewekwa kwenye katiba, hawa watu pia wako na nguvu kwenda kuwaita nyuma. Kwa kimombo tunasema recall. Kwa hivyo bado wamepatiwa nguvu. Jambo la tatu ambalo pia tunapata ni Article 10 ambayo inaleta national values and principles of governance, ambapo kuna rule of law, kuna ile kitu kinaitwa public participation. Kwa hivyo kila jambo ambalo linafanywa, kila sheria ambayo inapitishwa, kila kitu ambacho serikali inafanya ambayo inahusisha watu, ni sharti watu waajibike, ni sharti watu wajumulishwe. Ndiposa uliona hata wakati, nitarudia, wakati wa kung'atuliwa kwa yule naibu wa rais aliyetoka, wananchi walipewa nafasi ili waweze kutoa maoni yao kuhusiana na huo mswada ambao ulipendekezwa na mbunge Mutuse, na kisha ni baada ya hiyo ndio mjadala ukapelekwa bungeni. Kwa hivyo nguvu zote ziko kwa watu, ilhali hiyo nguvu, jinsi nimesema hapo nyuma, mikakati ama sheria ambazo inafanya hiyo uwajibikaji ama kujumulishwa kwa watu kuwekwa ndio bado haijakuwa sawia, na koti imekuwa ikijaribu kutoa maelekezo ama maamuzi ambayo yanaweza kuongoza. Kile ambacho tungependa kuomba wabunge kwa kuadhimisha hii miaka 15 ni pia waone ya kwamba wameweka sheria wazi ambayo inaweza kusaidia wananchi kujumulishwa, hasa katika nyadhifa, hasa katika uamuzi kwa zile vitu ambazo zinawahusisha moja kwa moja.
Naam. Naam, asante sana Peter Simba kwa mchango huo. Ningependa kusikiliza kwako Kiragu. Wewe kama kijana na kiongozi wa vijana kutoka maeneo ya Kikuyu, siku ya tarehe 27 itakuwa ya manufaa gani kwa vijana na wanafaa kuitumia vipi?
Naam, asante sana. Kwa majina ni Mushanga Kiragu, mimi ni wakili na kiongozi wa vijana pale Kikuyu. Pia nafanya kazi na shirika ambalo linaitwa Kenya Christians Professionals Forum ambayo imeweza kuandaa siku ya kuadhimisha miaka 15 ya katiba hapo kesho Taifa Hall, University of Nairobi. Niseme hivi kwa kifupi tu. The Constitution of Kenya 2010 is a landmark constitution. It's a constitution that is envied across the world, I'll say. And it brought to us 18 chapters, very elaborate chapters. Chapters that stem from sovereignty of the people, chapter 1, chapters that go into citizenship, chapters that go into the republic, chapters that go into the Bill of Rights under chapter 4, and also leadership and integrity that has also been challenged even by the recent happenings in the country under chapter 6. And this came as a result of very many reports that were given.
We had the Kriegler report that was given. We had the Ndung'u report that was recommended. We had so many things that happened in this country that gave birth to the Constitution 2010. And I equally dare to say that, as Wakili has pointed out clearly, the Constitution 2010 really brought out the aspect of the sovereignty of the people. The people are sovereign to the extent that people have to be involved in the decision-making process of this country. Public participation is not there as a cosmetic feature. Public participation is there to ensure that the people retain the sovereignty. The problem that you have had as a country and as a youth, getting to your question, is that it has all been political gerrymandering. It has all been kind of, it is cosmetic in nature. When you talk about the public participation of the people, to them, it means the leaders participating in parliament, which is not the case. That's not what was envisioned in the Constitution. There have also been flaws that have been orchestrated in this Constitution, and you have seen that there have been various attempts to even amend it. But this Constitution is self, I'll say, securing, because Article 255 then kicks in, and that's to the extent of Chapter 16 on the constitutional amendments. It kicks in to protect the basic structure doctrine, to protect the basic structure of the Constitution. So we have really seen a constitution that is so progressive, but you have not had good implementation. And if you look at the first 7 chapters of the Constitution, you'll find that there is so much that needs to be implemented by the subsequent chapters of the Constitution. And the bodies that are there, we talk about the legislature, chapter 8, we talk about the we talk about the executive, chapter 9, and we talk about the judiciary, chapter 10. So as the youth, we have seen that this Constitution has given provisions, specific provisions, on the recognitions of special groups under Article 53, 54, thereabout. These special groups, as the youth, we feel that they have not been given the requisite force as the Constitution actually envisioned. We have not seen good empowerment, so to speak, because remember, yes, because remember we have been here for the last 15 years.
Kwa vijana.
We have not seen structured reforms by the government, for example, to ensure that the youth are fully represented even in government. This is something that we grapple with as the youth. The youth have not really seen the ripple effects of having a new constitutional order in 2010. And I think, I dare say, that the arm of government that is supposed to actually ensure that there is this implementation is actually the executive, chapter 9. So this constitution has very many things which I would pleasantly imagine if implemented, the youth would feel part and parcel of.
Naam, shikilia tu hapo, nitakuwa na rejea kwako. Kabla sijaelekea kwake George Ouma, naarifiwa kwamba pia kwenye mtandao wa kijamii tutakuwa tunaungana naye mchanganuzi wa masuala ya siasa Laban Lekishon. Laban Lekishon, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, kuna hoja komavu ambazo zimetolewa hapa na baadhi ya wataalam na mawakili kuhusiana na hatua ambayo Kenya imepiga na miaka 15 ya katiba. Je, katiba hii imewasaidia Wakenya au bado kuna changamoto kubwa? Laban?
Shukran sana ndugu Kirobi kutoka hapo Nairobi, nikiwa moja kwa moja kutoka hapa nchini Norway.
Naam.
Kwa hiyo nashukuru kwa mwaliko kwenye jopo na kujiunga na Wakenya wenzangu katika siku hii ambayo itaenda kutajwa kama siku muhimu. Kwanza nitambue kwamba kweli rais anaposema hii siku iwe ikiadhimishwa, kwa maoni yangu ni kwamba ni jambo ambalo limekuja kama limechelewa, lakini ni muhimu sana. Katiba ya Kenya ilikuja kwa njia ya jasho, damu ilimwagika na tukaipata mwaka 2010. Katika kuadhimisha, thamana ya kuadhimisha ni kubwa sana. Kujikumbusha safari yetu kama nchi kidemokrasia, kujikumbusha katika masuala ya haki za kibinadamu. Hii ni katiba ambayo ina ubora kabisa kwa wananchi kwa jumla kama ilivyopatikana. Na kama wengi wanavyosema sasa hivi, wanasema kwamba tatizo kubwa limekuwa ni utekelezwaji wa katiba hii. Wanasiasa hata mwenye kusema kwamba tuwe na siku ya kuadhimisha watakuwa wanaisema hivyo, lakini katika kutekeleza wanafanya kivingine. Kwa hivyo changamoto kubwa inakuwa ni kutekeleza kivitendo. Katika kwa mfano nchi hii ambayo nipo, Mei 17 huwa ni siku ya katiba. Siku hii inakuwa siku hata watu hawaendi kazini. Watoto na vijana ndio wanamiminika barabarani wakisherekea Umuhimu wa katiba, kuonyesha kwamba ni kujipatia uhuru. Wakati ambapo una katiba yako inamaanisha una uhuru wako. Kwa muda mwingi tulitumia katiba ya kikoloni.
Naam. Naam.
Tulipojipatia hii inamaanisha tulijipatia nguvu, tunajitawala. Lakini katika kujitawala, je, tunajitawala namna gani? Kwa hiyo ni katiba ya ni siku ya kujihamasisha. Katiba ni kitu cha kutukumbusha kwamba sisi ni nchi gani, tuna demokrasia gani. Kwa hiyo ni jambo muhimu Bwana Paul Kirobi kwamba hiyo siku iwepo, na katiba ya Kenya ni maarufu sana, lakini changamoto zake tujikumbushe kupitia siku hiyo ambayo itakuwa inatengwa ili tujikumbushe mambo ya katiba.
Naam, asante sana Laban kwa mchango huo. George Ouma, ukiwa upande wa nyuma, wewe ni kiongozi wa vijana pia kutoka maeneo ya Busia, na kuna swala ambalo Kiragu alikuwa ametaja hapa kwamba swala la implementation of youth representation katika uongozi bado haujaidhinishwa. Sijui kama una mtazamo tofauti kuhusiana na hiyo na iwapo unakubaliana na kile ambacho ametaja pale.
Asanti Bwana Paul.
Naam.
Naitwa George Ojiambo Ouma kutoka maeneo ya Busia na nashukuru sana kuwa hapa. Nikianza na jambo ambalo wakili amesema, I think it will be too much unfair to say that the new constitution in a sense has not impacted or youth have not benefited from it. It will be too much unfair. And it will also be too much extreme to say that youths have maximumly benefited from the new constitution. So kuna yale mambo katika hii katiba ambayo kwa mfano mambo ambayo yamefanyika hivi majuzi Kenya, what is happening in Kenya in other jurisdiction, especially in Africa, it's a nightmare. For example, the freedom of expression. We've made a milestone. Let's accept that. But at the same time, there are also some failures. There are also some shortcomings. Just what Wakili has said, kila jambo ambalo liko na manufaa pia kuna yale ambayo kuna vizingiti. Hatuwezi futilia mbali hatua ambayo tumepiga na katiba yetu ambayo that was promulgated in 2010. In a very slight tone, I differ with him, but nakubaliana naye kwa baadhi ya maswali, lakini katiba imenufaa wanarika zaidi. Yeah.
Na ungependa vijana watumie namna gani Agosti tarehe 27 katika kuhakikisha kwamba serikali inatekeleza ama kutoa nafasi za viongozi?
Okay. Tarehe 27 ni siku ambayo tusisherekee tu. Let's not just celebrate it, but let's also reflect. Let's also reflect on where we're going and where we're coming and where we are. If really we want to make this thing work. We've just embraced it for the last 15 years, and our nation is young. I've been saying this and several times. Our nation is young, it's just 65 years old. Let's stop comparing our nation and other nation who are 200 years plus and 150. We are just 15 years old with our new constitution. Let's give it time so that we see what it has for us. Yeah.
Na kama ni kuadhimisha siku hiyo, ungependa iadhimishwe namna gani?
Sipendelei kama vile alivyosema ya kwamba tuifanye siku rasmi tusiende kazini. Sio kwamba na trivialize its importance, but it's only that ni kwamba tu sionelei kwamba tunaweza ifanya siku rasmi. Ndio ni siku ya maana, lakini pia wacha tui embrace jinsi ambavyo rais ameitaka iwe.
Naam.
Yeah.
Wakili Alex Mola, kuna maswala kadha wa kadha ambayo yametajwa hapa ikiwemo swala la uhuru wa independent institution, taasisi zilizo huru. Je, unahisi tumepiga hatua ama bado kuna changamoto kubwa hasa kuhusiana na swala la uongozi?
Asante sana George, kwanza kwa kunialika.
Naam.
Kwa swali lako nikijibu, ni kwamba kitu cha kwanza ni kwamba
Naam, kamata kipaza sauti. Songeza tu karibu.
hii katiba imetupatia mambo mengi, na kwa hizo institutions umesema, zile tume huru na hata mahakama, nadhani hii katiba imetusaidia zaidi. Ukiangalia mahali tumetoka, Laban amesema hii katiba tulipata kwa jasho na damu, na yale maneno ambayo, haya mambo ambayo yanafanyika kwa hivi sasa kwa tume huru na kwa kama institutions kama judiciary, Ni kwamba hii katiba imezipatia nguvu. Kwa mfano, kabla ya hii katiba, unajua judiciary, yule mtu alikuwa na control judiciary alikuwa executive. Hii katiba imeipatia uhuru. Kwa hivi sasa wenyewe wanajilipa. Pesa ya kulipa judiciary inatoka kwa consolidated fund, haikukua. Zile ma orders za koti watu wanaweza fanya kazi bila kuwa intimidated. Unajua wazungu wanasema he who pays the piper calls the tune. Kitambo ilikuwa vile ambavyo wakili amesema, simu itapigwa kutoka labda State House na jaji ana operate kulingana na ile simu. Hayo yamebadilika, lakini sisemi kwamba hamna weaknesses. Kwa mfano kuna cries bado ya kusema kwamba there is still corruption kwa institution yetu kama judiciary. In fact ukiangalia ile index ya corruption ile imetolewa juzi, judiciary imekaribia polisi. Kitambo tulikuwa tunajua kwamba institution kama hii inafaa ikuwe very independent, lakini wanasema hii institution ambayo inafaa ilinde haki za Wakenya imekuwa corrupt. So umuhimu wa hii siku ni kuangalia nini tunaweza fanya cha kurekebisha huu upungufu ambao uko. Kuna institutions zile zingine kama EACC ambayo of course kitambo ilikuwa inakuwa controlled na executive kabisa, imepatiwa uhuru wa kujiendeleza. Institution kama National Police, Police Service, pia kitambo ilikuwa ni chombo cha executive kutumia vile ambavyo inataka. Kwa hivi sasa hiyo institution iko na some independence, lakini bado kuna upungufu, bado tunaona inasemekana na tumeona kwamba wakati mwingine vile ambavyo inafanya kazi hai exhibit ule uhuru, inaonekana ni kama ina upendeleo ama inapata instructions kutoka mahali pengine. Kwa hivyo umuhimu wa hii siku, the reason naongelea hiyo ni umuhimu wa hii siku ni kujiremind institutions kama hizi, huu upungufu ambao tuko nao tunaweza urekebishaje? Tunaweza how can we make it better to have our institutions work without interference to deliver to the people of Kenya, kwa sababu katiba ni sisi wa Kenya tulijipatia, na kwa hivyo inafaa itufanyie kazi.
Naam.
Okay? Kile kitu ambacho kingine ningependa kusema, mwakili amesema yale mazuri na nakubaliana nao 100% kwamba hii imeleta mazuri.
Imeleta mazuri mengi.
Hii constitution, hii katiba ilileta mazuri.
Naam.
Lakini pia tunaona kwamba juzi, huu mwaka ambao uliopita, tuliona vijana walienda kwa streets ku protest against Finance Act kwa sababu ushuru umepanda. Na kwa nini ushuru unapandishwa? Kwa sababu hii katiba ili create offices nyingi. Hizi offices lazima zikuwe funded. Kuna offices za national government na kuna offices za county government. Kwa hivyo nadhani tume kama Salaries and Remuneration Commission na tume zingine za revenue allocation zinafaa zitumike sasa kuweka zile caps. Kwa mfano benefits za watu zinaweza fika, how far can it stretch? Kama ni marupurupu zinaweza fika wapi, so that isikue mzigo kwa mwananchi umekuwa mzito zaidi kwa sababu ya hii katiba. So umuhimu wa hii siku ni ati tunajiremind au tunajikumbusha kwamba tuko na katiba nzuri, lakini we can make it better. Tunaweza fanya hata ikuwe nzuri zaidi kwa kukosoa yale makosa kidogo ambayo yanaonekana na kusaidiana kama Wakenya pia kujiremind kwamba tukilegea hata kidogo tutarudi nyuma mahali tumetoka. Tumeona juzi during the Gen Z protest na baadaye vijana wameuliwa, vijana wamepotea, na hata kabla ya hapo zile siku za the previous regime watu wanapatikana River Yala wameuliwa. So vitu kama hizi zinaturemind kwamba tukilegea kidogo tutarudi nyuma mahali pale tulitoka.
Tutarudi nyuma.
Kwa hivyo hii siku ni muhimu, na ukiangalia ile barua ile ilipigwa sahihi na rais jana, ukiangalia ile barua ilipigwa sahihi na rais jana, ilisema one of the objectives ya hiyo siku ni ati tuelimishane Civic education.
Naam, songeza kipaza sauti karibu.
Tuelimishane. Kitambo sheria ilikuwa inajulikana tu na wakili, lakini sasa unaona vile ambavyo tumekaa kwenye hii studio kwamba hata mwananchi wa kawaida sasa anaelewa haki zake, anaelewa nini kinafaa kifanyike. So hii siku inafaa itumike kuelimishana zaidi na kutiana moyo na pia kujikumbusha kwamba tunafaa tuilinde hii katiba.
Ndiposa nikauliza siku kama ya tarehe 27 inafaa kuadhimishwa namna gani, hasa kwa wale ambao hawaelewi katiba.
Yeah, so vile ambavyo rais alisema kwa hiyo barua, ni vizuri kwamba especially institution kama pale mimi natoka, Law Society of Kenya ikishirikiana na other stakeholders kuchukua fursa ya kuelimisha Wakenya juu ya hii katiba. Na itakuwa pia vizuri serikali kama inaweza chapisha maandishi ama information ikuwe disseminated kwa watu so that watu waelimishwe juu ya hii katiba, watu wajue haki zao, watu wajue obligation zao, so that isiwe kwamba unafika wakati mtu haezi jua ni nini anafaa afanye kwenye situation fulani, kwa sababu vile ambavyo nimesema, hii ni katiba ambayo tunafaa tulinde. Vile tuliipigania kwa jasho na damu, pia tunafaa tuilinde kwa jasho na damu.
Tuilinde ndiposa itusaidie.
Yeah.
Namshikilia hapo, nitakuwa narejea naye Melvin Kipkoech, lakini wacha kwa sasa tuvuke katika kaunti ya Nakuru tuungane naye mwandishi wetu wa habari Mike Kialo. Mike Kialo, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi ukiwa katika kaunti ya Nakuru, wakazi wanasema nini kuhusiana na maadhimisho ya miaka 15 tangu Wakenya wapate katiba mpya? Mike?
Naam, asante sana Kerobi. Kumbuka ni takriban miaka 15 tangu ujio wake mwaka 2010, na ni mengi ambayo yametukia. Ni katiba ambayo ilikuja na mambo mengi, kikubwa zaidi ikiwa ni ugatuzi. Kaunti 47 ziliweza kubuniwa, na hivyo basi ni mambo mengi ambayo yametukia kutokana na katiba hii, na nitakuwa nawahusisha wakazi wa jiji hili la Nakuru waweze kuniambia pengine ni kitu gani ambacho wanajivunia kutokana na katiba hii mpya, na pengine nafasi iko wapi, kipi kifanywe, pengine kama taifa tunahitaji katiba mpya ama hii tulionayo iko sawa. Nikianza tu na wewe pengine lako uweze kuniambia pengine ni kitu gani kama taifa ambacho tunajivunia nacho kutokana na katiba hii mpya.
Asante. Mimi naitwa Wino, mwanasiasa hapa Nakuru. Nikitumia lugha ya Kiingereza, the constitution has been implemented partially. It has been partially effective. For instance, ukiangalia vitu kama devolution, eh? Devolution has been implemented well to some extent, which is an element in the constitution. We have seen some judicial reforms. We have seen independence of the IEBC. Those are some of the key things that tunajivunia, or rather they have been implemented at least to some notable levels since the constitution was enacted. That was in 2010.
So where is the gap?
We have the gap in implementation. For instance, if you look at the judicial reforms, we need to make some step further to give the judiciary some independence, to fasten the judicial process, to smoothen the entire judicial process. They need some further steps to make the judicial independency to be realized to the level that we're expecting. If you look at the IEBC, it is not fully independent. We see some level of political interference. They don't do their mandate as per the expectation vile imeandikwa kwa katiba.
So as a nation, what do we need? An implementation or a new constitution?
No, we don't need a constitution. We need to implement this one further by moving on to those areas, those parts or sections whereby we feel tumeanguka. For instance, in response to what you have asked, ukiangalia vitu kama corruption, we have some areas like in the devolution, which is an element of the new constitution. Corruption imefanya the devolution has not bore the fruits to the extent which we are expecting.
We are seeing cases of patronage, tribalism, nepotism in the devolved units. So if we can do away with corruption at the county government level, then we can realize full implementation of this particular subset of the 2010 Constitution, which is devolution.
Thank you so much. Pengine nikizungumza na mwingine Kirobi, wewe kama mkazi wa jiji hili unahisi kuwa ama unajivunia katiba hii ya mwaka 2010?
Naam, kwa majina mimi naitwa Ben Kihanya, mmoja wa viongozi hapa Nakuru County. Kwa kuwa tunajivunia sana katiba mpya, tulipigania ni kuwa mmoja wao, sababu ile katiba nyingine ilikuwa ni katiba ambayo tulipewa na wakoloni. Sasa watu huru kwa mara ya kwanza tulijiandikia katiba na tukajipa wenyewe. Na katiba yetu haikuja hivi hivi, ilikuwa miaka kama 10, miaka 15 ya agitation. Watu wengi walikufa, wengi walipata majeraha mabaya, ili ya kwamba tukafika mahali ambapo tulipo, katiba ambayo tumejiandikia sisi kama nchi huru.
Kwa hiyo kama taifa tuko sawa, tuhitaji pengine kubuni katiba nyingine ama kuimarisha katiba ambayo tuko nayo sasa hivi.
Haya, kuna masuala mawili. Kuna kuwa na katiba na kuwa na ukatiba ndani yetu, constitution and constitutionalism. Ile kitu ambayo tumekosa na hasa katika chapter 6 of the constitution ni ile ukatiba. Hatungekuwa na watu kama waziri kama Duale, ya kwamba unaenda kwa misitu unakata miti yote inakwisha, unaenda kwa jeshi hadi chakula cha mchana cha wanajeshi unamaliza. Sasa umeenda SHA pia unakula. Tungekuwa kwamba mtu kama huyo, kungekuwa na bunge la kumng'atua mara moja na kumwekelea makosa na kumfikisha kotini.
Kwa hivyo kuna vipengee ambavyo tunastahili kubuni vya kupunguza uhuru wa viongozi wetu.
Tunatakana kuwa na bunge lenye nguvu, lenye mamlaka, ili ya kwamba wakati tunawapiga msasa wale ambao ni ministers katika serikali na kuwa ina nguvu. Tunatakana pia kujiuliza whether these devolved units zinanyonya na kufyonza mali ambayo ingeenda mara moja kwa moja kwa wananchi. Kwa mfano, hakuna haja kuwa na 47 units. There's nothing different between Kisii County na Nyamira. There's nothing between Murang'a and Nyeri. There's nothing between maybe Nakuru and kunaitwaje hapa? Hapa Nyandarua. Hizi ni kaunti tu moja, watu ni wamoja, ni vile wanafanya biashara Nakuru usiku wanaenda kulala kule. Kwa hivyo, if we can merge some of these counties so that the price of devolution comes down, so that service delivery is improved, lakini ya msingi ni ya kwamba kama tunaweza pigana na ufisadi from 30% hata tupunguze hadi kitu 10%, yale matunda ya devolution yatapata kuonekana.
Asante sana. Tukimalizia Kirobi, pengine kwa kifupi uweze kuniambia ujio wa ugatuzi amezungumzia, akasema baadhi ya kaunti zinafaa zipunguzwe ili kuhakikisha ugatuzi haukuwi na gharama nyingi. Wewe kama Mkenya ama mkazi wa jiji hili la Nakuru, ujio wa ugatuzi umekufaidisha na unazungumziaje siku ya kuweza kusherekea ama kutambua katiba kama alivyoidhinisha Rais William Ruto?
Asante. Jina langu ni Jimmy Wagakafo, mimi ni kiongozi na tena ni chairman wa Nakuru Citizens for Accountability and Development Association. Na kwanza kabisa niseme kesho ni siku tunayoita Katiba Day, ambayo ni siku tunayokumbuka jinsi ambavyo Kenya ilipata katiba mpya. Na ni vizuri pia niseme kwamba katiba ya nchi ya Kenya ni moja ya zile katiba nzuri kabisa katika ulimwengu. I think that one people should know. Na niseme ya kwamba tuna mambo mengi sana ambayo yamezingatiwa katika katiba yetu ambayo kama ingeweza kufuatiliwa nchi hii ingekuwa mbali sana. La pili, ni vizuri kusema kwamba nchi yetu ni nchi ambayo ni tajiri, nchi iliyo na rasilimali nyingi za kutosha kuendesha nchi hii. Lakini sasa shida yenye tuko nayo ni kwamba hata kama tuko na the best constitution, tuko na the best politicians ambao they are corrupt, ambao hawawezi kupata nafasi ya kufuatilia katiba hii kuona ya kwamba inafanya kazi vilivyo. In fact, wale viongozi ambao tunaochagua wakienda kule hawatambui katiba, wanatambua power ambayo wamepewa kisiasa ili waweze kuitumia kuweza kugandamiza wananchi, kupora nchi na kuweza kuhakikisha ya kwamba mambo inaenda vile wao wenyewe wanavyotaka, sio kama vile katiba inavyotaka. So mimi naweza kusema ya kwamba hatujafanya vizuri.
Kama nchi na kama viongozi katika kutekeleza katiba tuliyoipata. In fact, hata nchi zingine zinaweza ona ya kwamba sisi tukiwa watu wapumbavu ambao tuko na such a document ya constitution ambayo ina govern nchi to the best of the knowledge ya wale ambao waliketi kutunga hiyo katiba.
Kwa hiyo kipi kifanywe?
Mimi ninasema ya kwamba obvious kuna vitu ambazo zinapaswa kuwa amended kwa hiyo constitution ambayo pia sheria inaruhusu. I think between after 8 to 10 years since inauguration of that constitution inastahili iwe revisited, reviewed na iwe amended. Ya pili, tuko na, kama vile mwenzangu amesema, tuko na nyumba ya power inaitwa National Assembly. Hao ndio wale watu ambao wako na majukumu ya kuhakikisha sheria inafanya kazi katika nchi ya Kenya, lakini wao wameenda kule kuwa vibaraka. Si mara ya kwanza, si ya pili, tumeona hawa watu wakipelekwa kwa choo kupewa hongo ili waende wakapitishe miswada.
Hatuwezi kuthibitisha hilo. Naam, asante sana Kirobi, umeweza kusikia ni maoni ya Wakenya kutoka katika jiji hili. Wana mengi ya kuzungumzia na kusema kuhusiana na katiba hii ya mwaka 2010. Vile vile wakisema inahitaji marekebisho kwa vipengee fulani katika katiba hiyo. Kumbuka ni katiba ambayo iliyoleta ugatuzi na masuala mengi hapa nchini, na hivyo basi wakisema kuwekwe muda fulani baada ya pengine miaka 5, miaka 8, katiba hii iweze kuangaliwa na vipengee fulani viweze kurekebishwa kutokana na matukio mbalimbali katika taifa hili. Sina la ziada mimi Kirobi kutoka katika jiji hili, kwako studioni.
Naam, asante sana Mike Kialo kwa kuzungumza na wananchi kuhusiana na siku hii muhimu Agosti tarehe 27. Na nimeona pale baadhi ya wananchi wanaelewa haki zao. Kwa hivyo nitarejea hapa studioni nisikilize kauli yake Peter Simba, wakili ambaye kidogo alikuwa ametoa ruhusa kwamba angependa kuondoka. Wakili Peter Simba, kuna swala ambalo limetajwa pale na mmoja wa kazi katika kaunti ya Nakuru kwamba bunge ndo linafaa kuwajibikia swala hili la utekelezaji wa katiba na kuleta marekebisho. Je, wewe kama wakili unahisi ungependa kutoa pendekezo lipi katika bunge na ungewahimiza vijana kutumia siku hii muhimu namna gani?
Asante sana.
Naam.
Kwa kifupi tu, naweza kulinganisha katiba na Biblia. Na Biblia iko na vitabu vingi na vyote ni sharti mtu akuelezee ndio upate kuelewa.
Naam.
Sheria pia iko na vipengele vingi na kuna asasi tofauti tofauti ambazo zimepatiwa wadhifa wa kuendeleza katiba. Kwa kimombo there is something tunaita hierarchy of laws. Kikubwa zaidi kwa sheria zote ni katiba. Katiba haijaweka wazi mambo mengi. Katiba inatoa tu kile ambacho kinafaa kufanyika. Kisha wabunge wanarudi kutengeneza vile tunaita legislations ambazo sasa zinakuja katika kiwango cha pili. Kwa hivyo kuna legislations ambazo zinagusia kila sehemu ya sheria. Kama ni sheria ya kama ni mambo ya maadili, kuna sheria ambayo imetungwa. Kwa mfano kama kuna sheria ya kama kuna maneno ya shamba, kuna Land Registrations Act 2012 na kuna Land Registrations Land Act of 2012. Alafu baada ya hizo katiba kuna vile ambazo tunaita regulations. Kwa hivyo katiba usiangazie tu katiba kwa kile ambacho unaona kwa katiba. Kuna sheria zingine ambazo pia zinaundwa. Na katika kuunda hizi sheria ambazo pia zitakuwa zinaweka ile breathing life into the constitution, ambazo sasa zitakuwa zinaleta kwa uwazi zile ambazo zinafaa kufanyika katika sehemu tofauti tofauti ama katika nyanja tofauti tofauti. Pia tuna asasi ya tatu ambayo ni mahakama.
Naam.
Mahakama sasa imepatiwa ile jukumu ya kufanya kile ambacho inaitwa interpreting the law, ili itufanye sisi tuelewe katiba inafanya nini. Je, wabunge katika zile pilka zao za kutengeneza zile sheria za kusaidia katiba wamefuata njia ambazo zinastahili? Na je, katika hizo harakati za kutengeneza hizo sheria wamekinzana na katiba?
Ndiposa kuna sheria zingine huwa mahakama inatupa nje wakisema ya kwamba they are unconstitutional, kumaanisha ya kwamba haiambatani na katiba. Sasa katika hiyo hierarchy, the constitution ndio grand norm, alafu kuna hizo sheria ambazo zinaundwa na wabunge, alafu mahakama. Kwa hivyo hii ni maneno ya katiba ni ya kila asasi ya serikali. Every arm of the government, they have a role to play, because hizo the aspects za regulations ni zile mostly zinatoka kwa executive, na hizo executive sasa pia zinaambatana na zile sheria ambazo bunge zimetengeneza.
Zimetengeneza.
Kile ambacho tunafaa kujua ama kuelewa, sheria, katiba ambayo tuko nayo sio mbaya.
Naam.
Katiba ni kamilifu, na kwa Afrika mzima tunaweza kulinganishwa tu na South Africa ambayo pia iko na katiba kama hii yetu. Lakini kile ambacho kukuwepo kwa katiba haiwezi kumzuia mtu kutenda dhambi, haiwezi kumzuia mtu kufanya makosa.
Naam.
Kwa hivyo mtu akifanya makosa sio lawama ya katiba. Hiyo katiba na hizo sheria zote zimeweka wazi hatua ambazo zinafaa kufuatwa ili kurekebisha maneno kama hayo. Kwa mfano, katiba imetoa wazi haki za binadamu. Kwa mfano, kuenda ku picket and demonstration. Sasa ile hali ya kufanya hiyo picketing and demonstration inafaa kuwa kikatiba. Kuna sheria public order ambayo inawashiria kwa wazi zile hatua ambazo unafaa kuchukua wakati unaandamana. Huwezi kusema unataka katiba ikusaidie wakati inakufaa, lakini kwa wakati wewe unafaa kufuata katiba, wewe mwenyewe haufuati. Sheria ni msumeno, unakata mbele na nyuma.
Unakata nyuma.
So kwa hivyo kile ambacho my parting shot, the constitution is good as it is. We only need to implement it well. And then we also need to be disciplined. The greatest gift tumepata kwa katiba ni Article 10 ambazo inatoa maadili ya uongozi. Hapo kuna rule of law, kuna public participation, kuna accountability. Kwa hivyo hata ukitengeneza sheria aina gani, lazima urudi kwa Article 10 ndio uangalie, hiyo ndio msingi ya katiba, ukiwemo na kila kitu ambacho kimekuwa katiba. Mwisho, the constitution should be read purposively. It should not be read selectively. Kwa sababu ukiisoma tu kwa ile sehemu ambayo inakufaa, lazima pia uende ukaisome na sehemu zingine ndio ikue inakuwa wazi. So that is what I would want to tell everyone, that we have the constitution.
Naam.
We are still moving towards implementing it fully, but we cannot blame the constitution for our own bad manners.
Asante sana kwa mchango huo, wakili Peter Simba. Zanela Nyerere, mtetezi wa haki za vijana. Unahisi vijana wamesaidika na katiba hii na mwelekeo ni marekebisho yepi ambayo ungependekeza kama kijana yaweze kuidhinishwa ama kuwekwa katika katiba?
Asante sana Bwana Kilobi.
Naam.
Utaniwia radhi nitaongea kwa Kizungu.
Naam.
Thank you so much. My name is Zanela Nyerere. I'm a Pan-African activist.
Naarifiwa uchukue kipaza sauti pale, usikiki. Anza tu kwa kujitambulisha.
Okay. Okay, thank you so much.
Naam.
I am Zanela Nyerere. I'm a Pan-African and I work with Pan-African organizations. One of our organizations is based in Accra, Ghana, and the next organization is based in South Africa. So generally, for sure, I can tell you with my interaction with the youths across the continent that Kenya has one of the greatest constitutions, in fact, the greatest constitutions in the continent, even right now. So personally, kama kijana mimi wakati constitution ilikuwa inapitishwa, I was around 9, 8 years. I was a village girl. Nakumbuka tukitoka shule jioni tunacheza na matope, then they pass. Campaigning, I used to see chungwa, all of that. So I've lived through it since I was a child until now I am a grown-up, and I can say for sure the constitution is very great. Now the problem that we have is the drivers of the constitution. That is what kama kijana anaweza sema sasa madereva wa constitution ndo wako na shida. Constitution ni kagari kazuri sana. So there's a question actually that has been going on ahead. You just asked me what I think about the youth of how much we can implement about the constitution.
I would say that our leaders need to sometimes understand that when we, the youth, we, the Gen Z, tell them that we also want to be in their positions because it's their time now to quit, they are old. Not because we are insulting them. It's nature that they are old. It's not our decisions that they are old. And when we were kids, they used to always tell us, when you're growing up, you're the leaders of tomorrow. Tomorrow is now. Tomorrow, when's the next tomorrow? Why is it that now tomorrow has come, the same them that were telling us tomorrow is now today, then we are still being killed for asking to be part of it? Thank you so much, Kelobi.
Naam. Asante sana kwa mchango huo. Pale nyuma Melvin Kipkoech, nilikuwa nije kwako. Kuna swala ambalo Kiragu alikuwa ametaja pale kuhusiana na masuala ya vijana kuwepo katika nafasi za uongozi. Sijui kama una kauli tofauti na swala hilo.
Kulingana na masuala ya vijana, kwa kweli ukiangalia ndiyo katiba imeweka wazi kwamba kila mtu ana uwezo wa kukuwa included katika uongozi. Na mimi nikiangalia kama upande ya mahali mimi ninatoka Embakasi South, watu wanasema kwamba ile uongozi vijana hawajakuwa included. Ukiangalia mostly tunaambiwa kwamba tunachaguliwa, kuna watu wa kurepresent vijana, lakini ukifuatilizia yule mtu mwenye unaambiwa ni wa kurepresent vijana ni mzee na sio kijana. Kwa hivyo ukiangalia vijana wenye wanafaa kukuwa represented na vijana wenzao wanarepresentiwa na wazee, ambapo vijana wana complain, mimi nikiwa mmoja wao, kwa sababu mzee hawezi akaelewa zaidi ya chenye kijana anataka. Ukiangalia maisha yenye wao waliishi na maisha yenye sisi tunaishi, kuna vitu viwili tofauti. Kuna utofauti mkubwa sana. Na sasa ukiangalia tunaambiwa kuna mbunge fulani ambaye ameteuliwa, mbunge mteule ambaye anaangalia masuala ya vijana. Anafaa kukuwa kijana, lakini ukiangalia ni mzee. Kwa hivyo mara nyingi ukiangalia anafanya mambo kulingana na vile wazee wanataka na sio kulingana na vile vijana wanataka. Mbunge yule anafaa kuwa na represent vijana akisema kwamba vijana wanahitaji hii na hii na hii. Yule mbunge anafaa kukuwa anahakikisha ako karibu sana na vijana na kusikia tetesi vijana wanataka nini. Lakini mara nyingi unapata hakuna siku utapata yule mbunge amekuja akakaa chini na vijana akajua vijana wanataka nini na akaenda kurepresent vijana kulingana na chenye vijana wanataka. Na ndio maana unaona vijana kumekuwa na maandamano hapa na pale kila wakati. Kunakuwa na maandamano kwa sababu gani? Vijana wengi wakiangalia maisha inapanda, na hiyo maisha kupanda, hatukatai maisha kulingana na vile miaka inaenda, karne inavyozidi kuenda, maisha lazima itapanda. Lakini maisha inapanda na ukiangalia vijana wenyewe ajira hawapati. Ndiyo kweli serikali haiwezi ikapeana ajira kwa kila mtu, lakini kupitia kwa wale wabunge ambao wamechaguliwa, wanafaa kukuwa wana create nafasi ambapo vijana wanaweza wakajiajiri. Empowerments kwa mfano. Hizo empowerments tunasikia kuna empowerments, lakini ukiangalia vijana wengi haijawafikia. Hizi empowerments zinatoka zinaenda wapi? Hiyo ndio maswali ambayo vijana wanauliza, na ndio maana ukiangalia kila mara kunakuwa na maandamano. Ndio maana ukiangalia kila mara unapata vijana wanaongea, wanalalamika, na ile lalama yao hakuna mtu mwenye anawasikiza. Na ikiwa hakuna mtu mwenye atasikiza vijana, vijana wanazidi kuharibika na itakuja kupelekea nchi kwenda mahali pabaya. Kwa maana tuko na katiba mpya, hii katiba inafaa kufuatwa. Ukiangalia bado pia katika hii katiba mpya kuna kitu ambacho hakijatekelezwa. The Article 10 about accountability. Ni mbunge yupi ametokea akasema accountability, nimetumia pesa ya CDF, nimefanya hili na lile, na ndio hii hapa hivi tumetumia pesa fulani, tumefanya hii, tumefanya hii na mumeona kweli iko. Hiyo accountability hakuna, na hawataki kuulizwa. Na hiyo pia nayo ndio kitu kingine inasababishia kwamba katika nchi yetu ya Kenya tunakuwa na maandamano kila wakati. Kwa maana tunaambiwa corruption iko. Ukiuliza unasikia mtu fulani ambaye ako mkubwa katika serikali, unasikia amesema hiyo ni propaganda. Ukiangalia bado kuna watu wanafinyiliwa, wanahangaika hapa na pale. Ukiangalia mahali kwingine hospitali hakuna. Na haya yote ndio yanakuja kuharibu. Si ati kwamba katiba ni mbaya, lakini viongozi ambao tumechagua ndio wenye wanafanya katiba ikae mbaya. Na Na ndio wanafanya katiba inakuwa judged kuwa ni mbaya, lakini katiba sio mbaya. Accountability iko wapi?
Naam.
Hiyo accountability ndio watu wanaulizia iko wapi? Ni nini imefanyika?
Iko wapi?
Aya, pesa imefanyika, tumeambiwa bilioni fulani imetolewa, imewekwa mahali fulani. Hiyo mabilioni imefanya kazi gani? Na kama hiyo mabilioni imetolewa, tunaambiwa vijana wameajiriwa, hao vijana ni akina nani wameajiriwa? Hayo ndo maswali ambayo vijana wanauliza. Na kitu kama hiyo ikikuja kuwekwa wazi, basi katiba itakuwa sawa na kila mtu atakuwa contented na katiba na kufuatilizia vile iko.
Naam. Naam.
Hayo ndio maoni yangu.
Naam, asante sana kwa kutaja hoja hiyo komavu. Nancy Nanyama, unafanya kazi na serikali ya sasa na kuna swala ambalo limetolewa pale na yule kijana. Sijui kauli yako ni gani hasa kuhusiana na swala la accountability miongoni mwa viongozi, na pia juzi rais alikuwa analalamika kuhusiana na swala la bunge.
Asante sana Bwana Kilobi. First and foremost, mi hupenda kusema ya kwamba, or rather what I want to say, tukisema ya kwamba jukumu la kutekeleza katiba rests solely with the leaders, I think we'll be ceding too much power to leadership.
Kwa viongozi.
Katiba ni ya sisi wote kama Wakenya. Na sisi wote there is a part we play. Sa ile huyo kiongozi ambaye yuko pale hafanyi vile anapaswa kufanya, wewe kama Mkenya kuna ile nafasi umepewa ya kile ambacho unapaswa kufanya kuhakikisha kwamba kiongozi yule anawajibika katika nafasi ambayo amepatiwa. Iwapo kiongozi ambaye umemchagua hafanyi kulingana na jinsi ambavyo anapaswa kufanya kuhakikisha kwamba anatekeleza masuala ambayo yako pale, kama kuhakikisha kwamba uko na kazi na nini, then ni jukumu lako wewe kama mwananchi mzalendo kuhakikisha kwamba umeweza kumtoa pale. Na ndio sababu mimi huwa ninasema ya kwamba everybody has to play their part ili kuhakikisha ya kwamba kile ambacho tunataka kuzingatia kinaweza kutekelezwa, because wewe pia umefanya sehemu yako. Kuchangia tu kwa ule mswada ambao unaendelea, tunapoangalia katika masuala ya katiba in terms of whether viongozi wameweza kufanya kile ambacho wanapaswa kufanya au la. Nimesikia wenzangu wamezungumza sana kuhusu masuala ya vijana na kusema ya kwamba pengine kuna wale ambao wamechangia kwamba vijana kuna vile wamenufaika, kuna wale ambao wamesema vijana hawajanufaika. Lakini when I look at the constitution in terms of the things ambazo vijana wanaweza kuwa wamenufaika, again I like to look at it wholesomely. Ile wakati ambapo tuna ugatuzi, tuna county governments, wakati kuna maendeleo yote ambayo yanaendelea, we do not separate and say now the old women are benefiting from the roads, but the youth are not benefiting from the same road. When we have good hospitals, we cannot say that kina mama peke yao ndio wana benefit, lakini wale wanaume hawa benefit. It is wholesome. There is something ambayo ningependa kutaja when we talk about county governments and the devolution and the effect ambayo imekuwa nayo. We have something called vocational training centers ambazo mostly zitakuwa zimejaa wale ambao ni wanafunzi pale sana sana ni vijana. Iwapo vijana wata take advantage ya zile vocational training centers, then naamini ya kwamba wataweza kukuwa na zile skills ambayo tena sasa wanaweza kujifanyia self employment. Na ndio sababu Kilobi, Bwana Kilobi, mimi nasema ya kwamba sasa tunapozungumza kuhusu haya masuala yote lazima uiangalie from a wholesome perspective. Hauwezi angalia tu ya kwamba serikali haijapatiana kazi, lakini has the serikali created an enabling environment where these young people can be able to actually excel? So kile ambacho mimi kama Mkenya ningependa ni kwamba tuzidi kusukuma serikali ambayo ziko katika uongozi at any particular time to create an enabling environment. Hiyo enabling environment itasaidia kila mtu kuweza kujimudu in one way or another, hata kama hujapewa kazi na serikali, lakini kwa sababu umeweza maybe kusoma, umeweza kupata access to education, then wewe pia unaweza ukabadilisha maisha yako in one way or another.
Naam. Or another.
Yes.
Kuna swala lingine pia ambalo ningependa uguzie kwa sababu pia wewe ni kiongozi kama kiongozi wa wanawake. Kuna changamoto ya kuachieve gender equality na swala la public participation.
Yes.
Unahisi nini ambayo imejaribu kuivuta nyuma, kwa sababu hili ni swala ambalo limekuwa likipiganiwa sawa pale bungeni?
Asante sana. Again, kuna mmoja ambaye alisema kuhusu public participation akisema ya kwamba maybe we have not really been able to achieve that much.
Wakati ambapo tulipata katiba hii mpya, kipengele kimoja ambacho kilikuwa lazima kitimizwe ilikuwa the aspect of public participation. Kile ambacho kimekuwa kikitendeka, kwanza mimi nimekuwa a nominated MCA between 2013 and 2017. Hapo ndio tulikuwa sasa tumepata the new constitution. Lile jambo ambalo lilikuwa linafanyika across the 47 counties was coming up with the legislation ambayo ita operationalize hiyo swala la public participation. As much as the constitution, kuna mwenzetu ambaye ameondoka alikuwa amesema na ameisema vizuri sana ya kwamba constitution ni gari na sasa iko na components, na hiyo components ni the legislations that must be put in place to make it work. Otherwise it is just a whole, but you must make it now work.
Work, yeah.
You must oil it. So the public participation bills zilitengenezwa na different county assemblies. Of course, this is something that took time. Remember, when the new MCAs came in in 2013, everybody was green. Nobody knew what they were supposed to do in terms of legislation. So it took time. But right now, when you look across the 47 counties, kila county imepitisha masuala ya public participation. Sasa saa hizi hauwezi ukafanya chochote kule chini bila kufanya public participation. Vijana hapa tumezungumza kuhusu hata maneno ya ile demonstration ambayo ilitokea na Gen Z. Hapo awali, nobody used to know when the finance bill was happening. Tulikuwa tunastukia tu minister anakuja na ile briefcase, anasema leo ni siku ya kusoma budget, na budget inasomwa na inapita. But today in Kenya hauwezi pitisha finance bill kama haijapita kwa watu wakaichambua na waweze kujua kama wanaipenda ama hapana. So I would say that as time inaenda, hii constitution inazidi kukua implemented more and more. In fact, I would say ya kwamba tunafaa kujipigia makofi kama Wakenya ya kwamba kutokea pale ambapo constitution ilipitishwa mpaka saa hii we are getting better and better and better. Na vile mmoja alisema ya kwamba hatuwezi jilinganisha na
Mataifa mengine.
mataifa ambayo yamekuwa na freedom for over 300 years, na sisi ndio tunasonga pale. Tunaporejelea masuala ya uwakilishaji wa kina mama, the gender equality and all that. Again, I would say some of the gains that we've had with this new constitution is that issues of representation have been brought to the fore. Ile kiasi ya kwamba kitambo hatukuwa hata na kina mama kwenye bunge. Actually, even when we were starting this sitting, I wanted to ask you, we are discussing about the new constitution, but I can see I'm the only lady. Thank God my good friend here has also come in, and at least tunaweza sema ya kwamba bado hatuja balance vizuri kabisa, lakini there is some fair representation. Before the new constitution, hakukuwa na hiyo representation. There could be a whole table of 20 men discussing about issues of women with no woman seated there. Lakini saa hizi ukiangalia kwa county assembly, ukiangalia hata kwa bunge, kuna hiyo mchakato, it is always going on ya kwamba there must be fair representation. And as I finish, let me say why I say the 2010 constitution is working, na as much as tunaenda polepole lakini inafanya kazi. Nimesema nilikuwa a member of county assembly. I was nominated to represent the youth at that particular time. Tulikuwa pia na kina mama ambao walichaguliwa kuwakilisha kina mama. I want to assure you, most of them went ahead and got elected. Kwa sababu gani? Alipata nguvu. Alikuwa nominated, akapata nguvu. Nataka kupeana mfano mwingine. Tuko na mheshimiwa, huwa tunamuita mheshimiwa investor, Mheshimiwa Martin Pepela. Mheshimiwa Martin Pepela is somebody who was nominated in the county assembly. I worked together with him. Alikuwa nominated to represent persons living with disability. Where is Mheshimiwa Pepela today? He's a member of parliament. He first got elected now. After being nominated, he got nominated as a MC, he got nominated as an MCA, he got elected as an MCA, he got elected as a member of parliament. So kile kitu ambacho kimefanyika na the new constitution imesaidia kudemystify ile kitu ya watu kusema ya kwamba vijana hawawezi fanya kazi, imedemystify vijana wanaweza fanya kazi. Ile kitu ambayo wanawake hawawezi kuchaguliwa imedemystify. Sasa hii kina mama wanachaguliwa.
Naam.
Ile kitu ya kwamba persons with disability hawawezi kuwa elected imedemystify. So I think we've taken tremendous steps.
Tunapiga hatua.
Yes.
John Muli, sijui kama una kauli tofauti na kile ambacho mheshimiwa ametaja pale.
Na unahisi ni masuala yapi ama vijana wanafaa kutumia namna gani siku hii ya maadhimisho ya siku ya katiba?
Okay. Asante sana kwa fursa hii.
Naam.
Kwa majina ni John Muli Charles, student.
Naam. Chukua kipaza sauti, naarifiwa kwamba bado hujapatiwa hiyo nafasi.
Okay, thank you very much. My name is John Muli Charles, the current academic secretary in St. Paul's University. Matters of constitution, I'll say that I concur with the constitution is really good, given that as a student, I feel the impact of it. But I'll differ with her that it has been 15 years now, and yet we are saying that it is not fully implemented. Do we still continue with the same journey and also next year say it is now 16 years, it has not yet been fully implemented? When will we ever say that it is fully implemented? Being a student, especially in the academic sector, I'll say that we have been raising issues and also we are saying public participation, as she has talked about it. But whenever we are having the student matters be raised, there is no student leader who is involved in the decision making. We are stakeholders, we are the students, we are the ones receiving the services. We are not seeing a student leader being told, we are changing the funding model. Is it in order with you students, or do you have suggestions on how we can better the thing? You see that? I feel like when we are talking of implementation of the constitution, let it cut across all the stakeholders. If you are talking about public participation, if you go to my parent in the village and tell them we want to change this something in education sector, they'll definitely say yes because you have convinced them. But I am the recipient, the student. You need to come to me. You need to call university students, tell them we are having this change. What do you think about it? Because we as the youth, people think that we are usually against change. We are never against change.
Lakini kuna swala ambalo Nancy ametaja hapa kwamba wananchi ndio wanafaa kukumbatia hiyo katiba na kufanyia marekebisho.
Yes, sisi tunafaa kuikumbatia. But are our argument written into it? Kwa sababu hii katiba ikiletwa kwetu, whenever there is something which needs to be done, it will be brought, of course, by a politician, si ndio? And they will bring their views. And what do they do? They'll brainwash us to get to accept what they want and what goes, like I'll give an instance of when we had to remove the deputy president. You could clearly see that the people who are speaking out, it's like they have been brainwashed. They have been given the idea this is what you'll say. And also now, let's not lie about the issue of tokenism. You give us a token as the youth because we don't have employment, we are suffering. We'll of course go by what you want. We want a country whereby we love the youth on their own, from their heart. They want to raise this issue, and the issue itself is taken with a lot of seriousness. And we want a situation where we don't have even the politician coming to tell us, go and complain about it. We want it to be from ourselves, people driven.
People driven.
You see, that is what we are lacking, and it's yet to be implemented. Because even if we continue this way, then it will be the person who is in power, whatever he suggests to me and even gives me a small token is what I'll campaign for, and it is what will be implemented, in the fact that it was an outcry from the public, and yet it wasn't.
Naam, asante sana kwa mchango huo. Labda kwenye upande wa mtandao ningependa kusikiliza kauli ya Laban Lekishon kama bado anazidi kufuatilia matangazo haya. Naarifiwa kidogo ameondoka. Wacha tuvuke maeneo ya Makueni tuungane naye mwandishi wetu wa habari ambaye atakuwa anazungumza na wakazi kuhusiana na miaka 15 tangu Kenya iweze kupata katiba mpya, iwapo kuna matunda na kuna changamoto zipi ambazo zinashuhudiwa.
Naam, nipo tisti kabisa kuzungumza na wakazi wa eneo hili la Makueni watuelezea uhalisia wao kuhusu katiba ambayo ilipita miaka 15 iliyopita. Akitangaza jana katika ripoti ambayo alituma kwa vyombo vya habari, Rais jana aliweza kusema katiba hii iliweza kuleta uhalisia ama Wakenya watazidi kusherehekea uhalisia ulioletwa na katiba hii kuhusiana na haki za kibinadamu na utawala ambao ni rafiki Na wananchi na jinsi ambavyo huduma zinawafikia. Na ningelipenda nizungumze na wakazi wa eneo hili la Makueni, watueleze safari hii ya katiba imekuwaje na maoni yao ni yepi kuhusiana na kutekelezwa kwake na vipengee vipi ambavyo kwa njia moja ama nyingine wangelipenda kuona labda vikibadilishwa ama vikipigiwa upatu. Karibu hapa kama mkazi wa eneo hili la Makueni, utueleze katiba imetekelezwaje?
Asante sana kwa majina, naitwa John Mutuku Munyao. Mimi ni chairman wa mbunge ya Mwananchi Makueni County. Hivi sasa kulingana vile tunaona tulipitisha katiba vizuri sana baada ya miaka 15. Lakini ile kilifanya sana sana tutengeneza hii katiba ilikuwa ni mambo ya ujinga, umaskini na afya yenyewe. Sisi kama wananchi na vile tunaona tuliona vile viongozi tuliwachagua. Viongozi wakaingia wakaanza utekelezaji wa katiba. Tulikuwa tunaona step mbili wanaenda mbele, step moja wanarudi nyuma. Mambo ya Uhuru ndiye alichukua hiyo nafasi. Wakati alichukua wakaenda akiwa na deputy wake ambao saa hii ndio rais mwenyewe. Wakafikia miaka 10. Saa hii ni miaka 3 tangu wakati rais ameingia na wabunge. Sisi tunaona hii katiba haiendelei. Na kwa sababu vile tunaona haitekelezwi na ni kama imechukuliwa imewekwa ndani ya kabati, kwa sababu tumeanza kumuona rais, na tukikumbuka vizuri huyu rais ndiye alikuwa anapinga hii katiba. Rais Raila mwenyewe ndiye alikuwa anakubali mambo ya katiba, na saa hii tunawaona wako pamoja, wameingiana, wametengeneza hii inaitwa broad based government. Sasa kama wananchi tumeona rais mwenyewe akiwa na yule ambao alikuwa implement hiyo katiba full implementation kama Raila. Sasa wameduaa na wataki kusaidia wananchi kulingana vile inawezekana, na ndio unaona zile tume zilikuwa za mambo ya EACC, mambo ya sheria na mambo ya wabunge wameshindwa kabisa, kwa sababu ukiangalia hivi saa hii unaona Ruto kama rais anatengeneza tume ya EACC yake mbali na ile ya katiba na ile katiba iko. Saa hii Raila amenyamaza. Akiwa amenyamaza, tunaona vile ufisadi unaendelea na kumaliza hii nchi. Tuko na wangavana, tuko na wabunge, na vile tunaona hii katiba inaendelea kutekelezwa, haiendi. Na sasa tunataka kusema hivi, Ruto kama rais, hii mambo ya kuchukua katiba na kuweka ndani watu waendelee na kupata shida, ni vile wewe haukuwa unataka hii nchi iendelee. Sisi tunaona mambo ya afya inaendelea vibaya, mambo ya masomo capitation ndio hiyo umeshachukua, umeshakata watu. Saa hii unalea ujinga. Saa hii tunaangalia mambo ya makauntis. Wabunge tukiangalia vizuri tunaona ufisadi unaendelea kutekelezwa, unaendelea na kupikiwa hapa kwa State House. Wabunge ndio wanapakua huo ufisadi, wanapelekea majaji, wanaendelea kupeana chakula. Sasa hiyo sio nchi, na nchi haiendi mbali, na tunataka kuambia hivi, kama hamtaki kutekeleza hii katiba vizuri kulingana vile nchi tulikuwa tunataka tuone ikiwe nakaa, sisi tutachukua nchi yetu, na tunataka kuambia mchana wasiwasi.
Safi, tuzungumze nayo kama mkazi wa eneo hili la Makueni. Umesikia kile ambacho spika ametaja hapa, tueleze hali imekuwaje ya kutekeleza na ni kipengee kipi ambacho ungelipenda kikarabatiwe?
Asante sana kwa majina, naitwa Steven Mwangangi, mkaaji wa Kibwezi Town. Nashukuru kwanza kwa katiba yetu ya nchi yetu tulioienzi, tulioipigia kura. Nakumbuka kulikuwa na mmenyano wa yes na no wakati huo ili tupitishe katiba ambayo itastahi nchi yetu. Lakini kwa sasa ile katiba ambayo tulikuwa tunatazamia ituinue na itujenge kama taifa, tunaona imeanza kutubomoa, sababu tulikuwa na devolved government ambazo ni counties. Tunaona counties zilikuwa ministries zingine zimekuwa devolved huku chini ili kwamba zisimamie maslahi ya mwananchi, lakini tunakuta kwamba yote yamepuuzwa. Kwa mfano tunaona kama health imekuwa devolved kwa counties, imesambaratika, imeisha, madawa hakuna na kila kitu kimesambaratika. Agriculture the same, mambo imesambaratika. Agriculture hakuna mashirika ya agriculture yanayoshughulikiwa na mambo mingi haishughulikiwi ambayo tulikuwa tunatarajia hii katiba isimamie. Wamevunja karibu wote, wabunge, rais mwenyewe na hata magovernors wote wamevunja ile katiba ambayo tulikuwa tumetazamia itusaidie. Ukiangalia pia unaona kama rais alikuwa na vice president wake, tunaona amevunja, amechukua mwingine ambao ilikuwa ni kinyume na katiba. Hiyo ingekuja kwa mwananchi apigie kura, lakini tunaona kwamba Maseneta na maparliament ndio wameambiwa ndio wakapigie kura ili kumung'atua aliyekuwa vice president. Na tunasema aje, hii katiba irudishwe vizuri vile ilikuwa, isimamie nchi yetu ende vizuri, na kama sivyo turudi tena kwa referendum.
Safi. Kwa kifupi tukimalizia na huyu kijana hapa, tueleze safari ya utekelezaji wa katiba imekuwaje? Kama kijana, ni kipi ambacho umekuwa ukiona mapungufu katika hii safari nzima? Kwa kifupi.
Kwa majina anaitwa Richard Mula Musyoka, chairman wa bodaboda Kibwezi Kikumbulu South. Kile nasema katiba ilikuwa nzuri sana, katiba yenye huru, lakini jinsi ilivyo inavyotekelezwa ni ya kughadhabisha, kuhofisha, haipendezi hata kidogo, kwa sababu tumeona kila ambacho tungeomba ni jinsi ya kurecall MCAs, MPs ama waliochaguliwa. Je, yenyewe ni ngumu, ibadilishwe kuwa rahisi, ndio uone jinsi ambao wafanye kazi, tuweze kuwarudisha manyumbani, tuchague wengine wanaotuhudumia, wala si vikaragozi wa rais. Cha pili, inaonekana ya kwamba katiba, rais amechukua katiba kama rais anajifanya ni yeye katiba. Kila kitu anatekeleza, kila kitu anafunja, kila kitu anaelekeza, kila kitu anatenga. Hiyo imetuchosha. Tunataka katiba huru itekelezwe vizuri, kaunti zipate pesa na kaunti zifanye kwa huru bila kuingililiwa na rais ama mawaziri. Cha mwisho kile ambao tunaomba, mawaziri wasikuwe wanasiasa. Nataka mawaziri wasikuwe wanasiasa, wakuwe ni watu ambao wamesomea kazi hiyo, na mtu apewe kazi aliyosomea. Kama ni sekta ama kama ni health, tupate waziri ambao ni daktari. Kama ni mambo ya elimu, tupate waziri ambaye amesomea elimu. Hatutaki waziri ambaye ameletwe ajui chochote, aelewi chochote, asimamie wizara fulani. Hiyo tumekataa.
Safi. Ni maoni ya wakazi wa eneo hili la Makueni wakizungumzia safari hii ya kutekelezwa kwa katiba kwa zaidi ya miaka hii ambayo imekuwa ni 15. Na kutoka hapa Makueni tunakumbuka kwamba ikumbukwe kwamba rais ambaye amekalia mamlaka saa hizi alinukuliwa zamani karibu mwaka wa 2010 akizungumzia jinsi katiba hii ingempea rais mamlaka zaidi hata ya Mungu. Kutoka Makueni, mimi ni Philip Ngumo.
Naam, asante sana Philip Ngumu ukiwa maeneo ya Makueni. Wacha tuelekee katika kaunti ya Bungoma kisha nirejee hapa studioni. Tusikilize wakazi wa Bungoma wanasema nini kuhusiana na miaka 15 tangu Kenya ipate katiba mpya. Wanji?
Naam, shwari Kirobi, kwa kweli ni miaka 15 tangu tupate katiba mpya nchini, na cha muhimu hii leo tunataka tu kuangazia wakazi wanayepi kuhusiana na katiba hii, ni kipi ambacho kimeweza kutekelezwa na kipi ambacho hakijaweza kutekelezwa na kipo ndani ya katiba. Pasipo na kunena mengi, hebu tuweze tu kuwahusisha wakazi hapa, tuone wanayepi ya kusema kuhusiana na hili. Kwa kuanza na hapa, kwa utangulizi wa jina, tueleze waitwa nani na ni kipi hasa ambacho unafikiri kwamba kimeweza kutekelezwa ndani ya katiba.
Asante sana. Mimi naitwa Mkenya John. Mimi ni mmoja wa viongozi wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika kaunti ya Bungoma, na ni miaka 15 kweli tangu tupitishe katiba ya nchi yetu ya Kenya, na nimeona ya kwamba katiba yetu, kitu cha kwanza ni kwamba ndiyo inatekelezwa, lakini haitekelezwi vile wananchi wa Kenya walitarajia itekelezwe. Kuna vipengee kadhaa katika ile katiba, hasa chapter 4 ya katiba ambayo inaongea maneno ya Bill of Rights. Hiyo kichwa kipengee, hicho kifungu cha katiba kiko na vitu mingi sana ambavyo Wakenya wangekuwa wanafurahia, lakini hawafurahii. Kama ile article 37 ambayo inaonyesha ya kwamba Wakenya wana uhuru wa kuandamana, ya kutangamana. Tumeona serikali imeonyesha udhalimu mkubwa sana wa hicho kipengee cha katiba, kwa sababu juzi Wakenya wanapojaribu kujieleza wanashikwa, vijana wengine hawajulikani mahali walipo. Haya ni baadhi ya mambo ambayo katiba ya Kenya mpya ambayo tunaitekeleza miaka 15 kwa sasa ilikuwa itoe ya kwamba Wakenya wawe na uhuru wa kujieleza. Kuna vipengee vingine katika ile katiba ambayo pia havijatekelezwa. Kipengee cha 53 ambacho kinaongelea juu ya elimu ya kimsingi katika nchi yetu ya Kenya iwe bure na lazima.
Tumeona ya kwamba kuna changamoto kubwa sana kwa sasa katika taifa la Kenya juu ya kutekeleza kipengee 53. Wakenya wengi, watoto wengi katika Kenya hii hawapati masomo vile katiba ilitarajia watoto wapate. Tunaona tuna changamoto vile serikali inapeana pesa ya capitation katika mashule zetu, hakuna pesa ambayo inafika kwa wakati. Kuna changamoto ya afya katika kipengee namba 43 ambacho kinazungumzia ya kwamba Wakenya wana haki ya kupata afya bora ya kimsingi na ya hali ya juu. Hii afya bora ambayo iko katika article 43 hatuoni ikitekelezwa. Kwa hivyo mimi ninasema tunajifanya kama nchi ya kwamba tuna katiba mzuri, lakini wale ambao wamepewa majukumu ya kutekeleza hii katiba hawaitekelezi. Tunaona ya kwamba chapter 11 ya devolution, ugatuzi Kenya haufanyi kazi kwa sababu serikali kuu tayari imekatalia kuachilia functions zingine na pia pesa ziende kwa counties. Tumeona pia kwa counties ambako wanatakana kutekeleza ugatuzi ni ufisadi umekithiri katika hizo macounties, kazi haifanyiki. So ndio tuna katiba mpya, lakini kulingana na maoni yangu katiba hii Wakenya hawako wanaenjoy, wanafurahia matunda ya katiba. Kama lazima tufurahie matunda ya katiba, wale ambao wametwikwa jukumu la kuhakikisha utekelezaji wa katiba unafanyika wafanye kazi yao kulingana na vile katiba inasema. Pia kuna kipengee katika ile katiba ambacho kinasema sheria yoyote ambayo ya kimataifa ambayo Kenya imeweka mkono itakuwa sheria ya nchi. Na tumeona juzi mjadala wa LGBTQ umekuwa mjadala mkubwa sana. Kenya ilikubali katika katiba ambayo tuko nayo ya kwamba ile sheria za kimataifa ambazo zimekubaliwa itakuwa pia mojawapo ya sheria za Kenya. Na ndio maana unakuta hata hapa Kenya tunakubali ya kwamba wanaume kwa wanaume wanaweza oana, wanawake kwa wanawake wanaweza oana, kwa sababu tuliweka kile kipengee kwa katiba. So hata mimi ninaunga mkono ile wazo ya kwamba kuna vipengee katika katiba ambavyo vinatakikana vifanyiwe marekebisho. Na cha kwanza ambacho mimi ninataka tukiondoe katika katiba ya Kenya, sio vipengee vyote, makubaliano yote ya kimataifa yawe kwamba ni makubaliano ambayo pia tunayaweza kuweka katika katiba, na mojawapo ya hii ya LGBTQ ambayo hatuhitaji. Asante.
Naam, shukrani Kirobi. Tupate mkazi mwingine hapa kwa kiufupi. Mapendekezo yako ni yapi? Ni lipi ambalo limeweza kutekelezwa katika katiba hii ambayo imemaliza miaka 15?
La kwanza, kwa majina anaitwa Philip Wanyonyi, mimi ni mkazi wa kaunti ya Bungoma. La kwanza, katiba katika utekelezaji wa katiba ya nchi ya Kenya ni pengine kuwa na kaunti za 47 katika taifa mzima. Sasa hilo tu ndio ambalo limetekelezwa, lakini mambo muhimu ambayo yalikuwa yanarahisisha maisha ya mwananchi, utekelezaji wa katiba hauja afiki yale malengo yale watengenezaji wa katiba walitaka ama walilenga, kwa sababu siasa iliingilia utekelezaji wa katiba. Tuko na bunge la Senate na pia tuko na bunge la kitaifa, na hayo yote yako katika katiba yetu. Vile vile kama mahakama kuwa independent ama kujisimamia wao wenyewe na vitengo zingine za serikali. Lakini jambo muhimu katika katiba hili, mambo muhimu ambayo yanahusu mwananchi wa kawaida ya serikali imeshindwa kutekeleza kwa sababu ya mwingiliano wa kisiasa. Na vile vile katiba iliongeza wafanyikazi wengi wa serikali katika counties na national government, ikakuwa sasa ni mzigo kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu utapata watu kama mawaziri wale ambao wanapatikana katika counties, kazi ile ambayo wanafanya haionekani kabisa kabisa kwa mwananchi wa kawaida. Inatakana governor yeye anakuwa tu na chief officers au tu ndio wanatekeleza kazi baadaye ya kukua tena na kitengo chingine cha mawaziri katika counties. Kuna wale maafisa waandamizi, administrative officers katika national government, huwezi ona kazi gani ambayo wanaitekeleza muhimu. Sasa katiba inatakana kufanyiwa marekebisho. Tumepita miaka 10, inatakana tufanye marekebisho, kwa maana ilipopitishwa jambo kuu ilikuwa ni kwamba yale machache wacha tupitishe, alafu machache tutarekebisha baadaye. Sasa wakati umefika wa Wakenya wakubaliane katika referendum kwamba tufanye marekebisho katika katiba yetu, na Wakenya watakuwa na uwezo ya kuangalia katiba kwa Tena ili wajue sehemu ipi ambayo wangependa kurekebishwa, kwa maana katiba hii inatakana kurekebishwa ili ikuwe inasaidia mwananchi wa kawaida pasipo na kusaidia wale ambao walio serikalini, na hakuna huduma ambayo inatolewa kwa wananchi wa kawaida vile ilivyolengwa wakati katiba ilikuwa inatengenezwa.
Naam, shukran. Kirubi, niseme nini zaidi ya hapo yamenenwa na wakazi wa kaunti ya Bungoma, na la ziada sina ila ni kurejesha kwako kutoka kaunti ya Bungoma. Mimi ni Wanji Sostin.
Naam, asante sana Wanji Sostin ukiwa maeneo ya kaunti ya Bungoma kwa kusemezana na baadhi ya wazazi na ambao pia naona ni kama wachanganuzi wa masuala ya uongozi. Na wacha nirejee kwake Michael Wandera, katibu mkuu Kursa. Kuna swala ambalo baadhi ya wananchi wametaja, mojawapo ikiwemo ni kura ya maoni na mapendekezo kadha wa kadha ambayo yameweza kutolewa. Na ningependa kusikiliza kutoka kwako kwa sababu asilimia kubwa ya wananchi katika taifa hili ni vijana. Ni masuala yapi ambayo mnahisi kwamba yangefaa yarekebishwe ndiposa vijana waweze kuwa huru? Naam.
Kwa fursa hii tena. I want to say something about discipline. Discipline, something called an internal disposition about somebody. So what always happen when you are from primary school, secondary school, and campus, you can evidence we had some people who used to break the law. Despite the fact that we have constricted boundaries, then some people who have different aims, they will always break the law. So what I can request my fellow youths, learn to have self-discipline. For example, when we call people to come to participate, it will only take that one who has discipline, who has responsibility factors to be able to participate. So what I can tell my fellow youths, be disciplined about each and everything. Don't just speak many a times. May you nurture yourself in a responsibility way. You also asked a question concerning youths, that should youths be in governance? Youths carry something called strength. Old people carry something called counsel. So youths having strength, old people having counsel. So strength is an executing factor, meaning youths should be in leadership. As young, as older people, they give them counsel, they power them. So there is another factor that I love to speak about called accountability in governance. So I dissected this grid of accountability. I came to notice that the Constitution of Kenya gives us high responsibility factors to be accountable to our leaders. You have seen leaders who have violated the political impurity, some of them being blotted out from the regime of leadership. So, but the problem with how these people are trying to use the Constitution is that it applies to some and it does not apply to some. So it is just about responsibility. We will not be able to have any other changes if we have the same system. So what we need to do for us to be able to have a responsible people who can be able to govern our constitution well is that we need to change our narratives, we need to change our ideologies, we need to change our discipline nature. Yeah, and we also need to fear God, because the fear of God is the beginning of wisdom. Some things, I think, where we have reached as a country, people need to just fear God and ensure they're fully responsible. Thank you.
Asante sana kwa kauli hiyo. Benson Munene, kumalizia tu, je, ungependekeza masuala yapi yaweze kurekebishwa katika katiba ndiposa Wakenya wasiwe na lalama ambazo zinatolewa kila wakati, hasa kuhusiana na swala la accountability ambayo imetajwa pale?
Shukran. Jina langu ni Moses Rono, katibu mkuu Young Aspirants Kenya.
Naam.
Na ningependa kuanza na kusema the biggest enemy that we have is illusion of knowledge, because our wise man says that the enemy of knowledge is not ignorance but rather illusion of knowledge. Na kwa kikubwa vijana, wazee, watoto wengi hawafahamu vipengele ambavyo viko katika constitution, katiba.
Naam. Ongeza sauti kidogo.
Hawaelewi what exactly is in the constitution, and they cannot Go around saying we know our rights and they don't have the basic understanding of what the Constitution says concerning their rights, concerning the way of life, and so on and so forth. When in the preamble of the Constitution, like we the people, it ends by saying having have fully participated, like the people of Kenya fully participated in the construction or to implement the Constitution. If at all we are to say we the people, we have to get the basic understanding of it. And so my proposal will be for, even as we mark 15 years, that every single person, if it can be implemented or if it can be brought into our curriculum, that everybody, as you go through university or maybe high school, you should be taught about the Constitution. Like for example, in where I did my undergraduate in St. Paul's University, we have common units, one of them being Christian worldview. If we can have a constitutional or a unit that focuses on constitution, that each and every person is able to have the basic understanding of our constitution. And I believe many young people understood about their rights to picket because we went to the streets. And if the constitution is there, prior to the 2010 constitution, we had a lot of, during the former regimes, that they are using, the president has so much power that they can do anything, which my good friend, learned friend Wakili mentioned as political gerrymandering, that they can be able to alter the constitution so that it favors their needs as a small group. And our biggest challenge, again, that we have is that they say the law is like a cobweb, it only applies to small insects, that there are people who have grown to the extent that they think they are above the law. The Constitution itself, and it has been mentioned by the panelists here, that it is very powerful and it is something that we have to embrace. So to answer your question in not so many words, is we need to really have a deep understanding of our Constitution and for everybody to embrace the Constitution as we embrace the holy books.
Kumaanisha tatizo ipo kwa vijana hawataki kusoma katiba.
Na vijana, wazee, na ukiuliza around, if you go to the streets, hata wale ambao tuseme in 2010 when there was that public participation for the new constitution, most of us were very, very young, 8 years, 9 years, 10 years. But the older generation, some of them were as old as 40, 50, but most of them do not understand what the constitution has. So if it is, it cuts across that each and every person should at least strive to understand what our constitution says, because that is what is really guiding us.
Wakili Kiragu, labda kumalizia malizia tu, mbona unahisi baadhi ya kaunti ama ningependa kukuuliza, je, unafikiria baadhi ya kaunti zimeafikia 30% ya kuajiri watu kutoka jamii ya walio wachache kutoka maeneo mengine?
Asante sana kwa hilo swali. Niseme ya kwamba katiba mpya ya mwaka 2010 ilileta ugatuzi ama devolution. And that is something that we celebrate as a country. And that is something that was not there initially. But I would equally love to say that there have been the hits and misses of devolution. And in a nutshell, the reason why I think we have not achieved yet the 30% that we need to achieve is probably because of political affiliations that probably I think this person who is from another county, from another tribe, didn't campaign for me as the one that I'm going to select in this particular position, probably as a CEC or as a director somewhere. Are people going to be receptive of somebody else from another county? Those are the hard questions that we still grapple with as a country. So while the Constitution is very progressive in nature and gives us a general overview of what should be there, even in the counties, and the County Government Act, by the way, comes in handy, we are still stuck in the mud of is this person acceptable in the society? Can he speak the language of, for example, I come from Kiambu, Kikuyu. Can he speak Kikuyu? If he's from Machakos or she's from another place in Western Kenya. So these are the hard questions that are there. Even as we conclude, There have been so many issues that we have discussed wholesomely that have been brought about by this new constitutional dispensation. And just to take you back a bit, this constitutional dispensation has come as a culmination of very many attempts, right from even the Lancaster constitution that was there, that was a constitution of the government, for the government, and by the government. But now we have seen subsequently, and we have had several constitutions, I'll not get into the details, but we have had like 5 constitutional dispensations that have been there. And you have seen that subsequently in the 2010 Constitution, we have a government that ought to be of the people, for the people, and by the people. So that is the principle and standard that we ought to hold, even our governments to book. So the Bill of Rights has been constantly praised and said that this Bill of Rights is so good and has to bring services to us. We have, for example, Article 43 on the right to education. We have the right to healthcare that is also envisioned there. These are the social economic rights that are there. Even as we speak about progressive realization, there's what was proposed by Professor Kathy in her book that they are the minimum standards that have to be set. So if at all you're talking about, for example, healthcare, it doesn't need for us to wait for 232 years like America is currently in the democracy order for us to realize good healthcare. It doesn't need for us to wait for all those years for us to realize the right to education. It doesn't need for us to wait for all those years to even realize the actual right to life, even when people are demonstrating. These are things that are there in the constitutional dispensation and can be actually realized as soon as yesterday. So the Constitution 2010, it's good, it's rosy, it's glorious, but we need to actually ensure that it is implemented to the fullest. As I conclude, as a way forward, we need to have constitutional audits. So we need to sit down in a conference and break down the chapters that are there. After, of course, conducting civic education and people realizing the importance of each and every article in the Constitution, the 264 articles that are there in the Constitution, we need to sit down and ask ourselves, for example, when you're talking about the legislature, as we speak right now, what is the rating? So what are the hits and misses that the legislature has had over the past 15 years or probably past 20 years, if you're going to conduct the audit probably in the coming years? What hits and misses have been there in the judiciary? What needs to be corrected? We need to have a sincere talk, even as we commemorate the subsequent Katiba days. So this is what I will propose, and I think this will come in handy to help us then avoid the rhetoric of saying that we have a good constitutional order, we have a good and progressive constitution, and yet you have not realized even an inch of whatever the constitution envisioned.
Naam.
So that is my proposal, and I really hope that the leaders in our country, wherever, corporate leaders, religious leaders, and even political leaders, can hear us out, even as the youth.
Naam.
Thank you.
Asante sana wakili. Michael, labda kumalizia tu ungependekeza pendekezo lipi unalo kuhusiana na katiba na kusonga mbele ndiposa tusuluhishe matatizo ambayo yamekuwepo?
Ili tusuluhishe matatizo ambayo yamekuwepo, kitu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba
Kwa dakika moja.
watu kwanza waache kukuwa ignorant, because katiba ndio iko, watu wameisoma, lakini si wote wameisoma. Na wengi ambao wanasema we know our rights wamepata tu just a bit of ile katiba kupata I know my right, but kule kwingine kuna vitu zingine ambazo watu hawajazifuata. And kila mtu wakati mtu anaposimama na kusema, kama kwa mfano, we have a right to social media. The right of social media yenye tuko nayo inafaa ifike mahali fulani. Kwa mfano nikiangalia kama nitumie mfano ya juzi, kitu yenye imefanyika hivi majuzi. Kuna ile WhatsApp group ilichapishwa kwa gazeti, na watu wanaposoma, ukiangalia ni kitu yenye mwenyewe hata ukijaribu kufuatilizia unaona ni propaganda. Na hiyo propaganda inapokuja ikichapishwa kwa gazeti, unafaa uangalie italeta madhara gani kwa taifa letu la Kenya. Kwa maana hii tunaongelelea kuhusu katiba, na katiba imesema kuna right of media, but kuna mahali kwenye hiyo right imefika ambapo sasa ukiona unaenda zaidi hapo unaweza ukachoma nchi.
Bila shaka.
Vitu kama hizo lazima watu wakuwa wanaifuatilizia, wanajua tukifika hapa tutasababisha madhara hii na hii na hii kwa watu. Pia tukiangalia hata wakuu
Muda unakimbia, nimebaki na dakika 4.
wa makanisa ukiangalia na pia nao wanasiasa bado pia wanatumia ile propaganda kuzidi kuignite wa Kenya.
Ambapo ukiangalia inaleta madhara makubwa katika nchi yetu ya Kenya. So lazima tukue watu wenye tunasoma katiba, tunaifuatilizia ili tuifanye na tukue discipline sisi wenyewe. Iwapo tunataka viongozi wakuwe discipline, ni sisi tunaanza na kukua discipline, ndio tuweze kuchagua pia wale viongozi ambao watakuwa discipline.
Watasaidia wananchi.
Yeah.
Wakili Alex, kumalizia tu.
So nikimalizia, kitu ya kwanza ningependa kusema, ukiangalia kipengee cha kwanza cha katiba kinasema the sovereign power belongs to the people to be exercised in accordance with the constitution. So kitu cha kwanza watu wanafaa wajue kwamba power iko nao. Kwa hivyo hii katiba ndio ilindwe, ikuwe implemented, ni wananchi lazima wa participate. They must participate. And how do they participate? One of the biggest impediments in the implementation of this constitution has been lack of political goodwill. And as Thomas Jefferson said, the people deserves the government they elect, or they deserve the people they elect. So if we elect people who cannot be able to implement the constitution, we'll never be able to implement it. Because when you go to the ballot in 2027 to elect, and you elect someone whom you know that this person, for instance, is corrupt, or this person doesn't have the best interest either of the people or cannot be able to protect the constitution, and you elect them there. Don't expect the constitution to be implemented. It will never be implemented.
Naam.
Thirdly, there are a few things when you look at the constitution that there's an overlap. For instance, according to me, our health system has not been the best. When you go to our counties, because most of the hospitals that treat our people are in our counties. Like personally, I come from Busia County. And I can tell you, it's most of our hospitals there. I mean, I wouldn't really recommend my own mother to go to a hospital nearby, a public hospital. Why? Because they're not working. We have a hospital, but there is no, yeah, they're not really working.
Haifanyi kazi.
Why? Just to finalize, because even though those things are supposed to be implemented or the health system was devolved, but the policy and the resources are controlled from the national government. So this overlap has to be rectified so that resources can reach down there and our people receive the services that they require. Otherwise, I think to me, my parting shot is this constitution, we fought it by sweat and blood, and it will take sweat and blood to protect it.
To protect that constitution.
Yeah.
George, kwa dakika moja, kwa sababu muda umekimbia, kwa nafunga sasa hivi.
Thank you. So one of the things that affect the implementation of the Constitution, I think it's accountability. And in a sense, we can draw a line, a nexus from accountability to corruption. And that permit me, Paul, to take a seg into the president's recent remarks on corruption. I think, however much this controversial might sound, but I want to remark that the president is on a just course. Once we've waged a war on corruption, we've finished the war. SHA might fail, housing might fail, but a war on corruption is a done deal. Thank you.
Naam, asante sana. Zanela, kwa dakika moja.
Asante sana Bwana Kilobi. So kwa dakika moja quickly, I would like to say that I would like just to replace on what she said. She said that the government has included the youths. She said that the women have been included. It's 15 years since we've been talking about the inclusion of women. What's inside the inclusion now? We should not be looking at the inclusion right now. We should look at the context of it. And I would like to say about the inclusion of the youth, I do not feel like the youth are included. We are the generation that studied by free education from Mwai Kibaki. So we did not go and study free education for us to be called to status and being given tailors, being given macharani and wheelbarrow. We are past that. We have degrees. We are past, it's like bringing Gari 1969 and selling it to us and telling us we are so much past that. So in as much as the president really wants to include us and want to understand us, the youths, he needs to check the ground and check on what type of empowering does the youth want. You cannot empower someone with a PhD, you expect them to go and be a tailor in the streets. So thank you.
Dakika moja kaka, nitakuwa nafunga.
Asante sana. Kile ambacho nataka kusema ni kuwa we need leaders of integrity and responsibility. That is the only way we can win the war against corruption, because that is the only way that our constitution is being oppressed. I will just give you an example, Paul. There is one of the party leaders who ran for presidency in 2022.
Saw my poster when it was somewhere whereby it's saying that I'll be vying for Nairobi senator. Called me and asked me, "Pamphil, do you have 10 million or 20 million for you to win senatorial seat in Nairobi?" I just answered by one question. Why should I use 10 million? And yet if I combine my salary in 5 years, it cannot reach there. Do you want to tell me that I will steal? So saying that, what I want to say that we Kenyans, wananchi wa kawaida, ndo tunafanya hata hii constitution ya kuwa ngumu kuwa implemented. Why? Anybody who buys you to lead you or to serve you, they will use that money, 200 that they bought you, to suppress you, because you cannot question anybody who has bought you. So we need leaders of integrity and of responsibility to ensure that our constitution is well maintained.
Naam, asante sana kwa kauli hiyo na asante sana Nancy Nanyama ambaye ni katibu masuala ya siasa ofisi ya naibu rais.
Thank you.
Asante sana wakili Alex Mola na Peter Simba ambaye aliondoka saa zile, wataalam kwa kuchangia katika mada hii, na asanteni sana nyie wote ambao mmefika kwenye studio za TV47. Naarifiwa muda umekimbia, dakika 52 imekatika baada ya saa 6 kamili saa za Afrika Mashariki. Saa 7 nitakuwa na kujuza taarifa za saa 7, kwa hivyo usiende mbali, nina chini ya dakika 8. Shukrani za dhati na asanteni sana kufika kwenye studio za TV47. Mwenyezi Mungu akujalie siku njema.